Okay, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Pangasherehe, leo hii tuko na madam ambaye atakwenda kujitambulisha na ataelezea kwa undani kuhusiana na hii program ya Adorable Wedding Trading Fairs. Natamani utatamani kujua mengi sana kuhusiana na hii program, na pengine kama wewe pia ni mtoa huduma wa sherehe na wewe ungependa kushiriki siku moja katika hii program. Kwa hiyo twende tukamsikilize madam na atatueleza kwa undani ili na wewe uweze kufahamu. Habari madam.
Salama, habari.
Habari njema sana wapenzi watazamaji, wangependa kufahamu pia jina lako na kuielezea kwa undani kuhusiana na hii programu ya Adorable.
Aya, kwa majina naitwa Anna Lema, ni mkurugenzi mtendaji wa Adorable Wedding Trade Fair ambayo ni maonyesho ya biashara yanayojumuisha watoa huduma wote wa sherehe. Maonyesho haya huwa yanafanyika mara moja kwa mwaka na yanajumuisha wote, yani kila mtu anayehusiana na sherehe. Huwa watu wanashindwa kuelewa kwamba sherehe ina wigo mpana sana. Mtu akisikia sherehe, akisikia harusi anafikiri kwamba basi ni gauni la bibi harusi, sijui suti tumemaliza, au mpiga picha. Hapana. Wigo wa sherehe umetambaa sehemu nyingi. Yani ukiangalia kwa undani mpaka muuza nyama bado yuko kwenye nani, kwenye watu wa sherehe. Kwa hiyo ni wigo mpana, na mwaka huu tumefanya mwezi wa pili pale Mlimani City na ilifungwa rasmi na naibu spika. Sijui sasa hivi atarudi, nafikiri atakuwa kama spika. Hapana, alikuwepo naibu spika ambaye ni Dr. Tulia, ndo alitufungia rasmi maonyesho yetu, yalikuwa mazuri sana. Lakini hapo hapo pia huwa tuna mwaka huu tumefanikiwa kutoa kapo ya kwanza ambao tunawafanyia harusi yao nzima, kila kitu kutoka Adorable Wedding Trade Fair. Hayo naongelea kwamba ni wale watu wa huduma walijitolea, basi kwa pamoja tunahitaji kumwezesha mtu mmoja, tukaweka alama kapo moja ambayo tutaweka alama kama Adorable Wedding Trade Fair. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii siku, pamoja na kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya vendors wote ambao wamejitolea. Mtu anajitolea sio chini ya milioni 6-7 kumfanyia mtu kitu bure, sio kitu kidogo. Pamoja na kwamba hii tunaiweka zaidi kwenye matangazo, lakini ni ule moyo wa kutoa. Na kikubwa zaidi ni kwamba mtu ameshaona kabisa platform inajitangaza. Unapokuja Adorable, tegemea kabisa kwamba mauzo yako na kila kitu kinabadilika. Na zaidi sana naweza nikasema maonyesho ya biashara kwa hapa Tanzania bado ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ni cha wazungu zaidi, cha watu wa nje, lakini uelewa umezidi kuwa mkubwa sasa hivi tukikompea na mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, huu mwaka wa tatu, kwa kweli waliojitokeza kushiriki walikuwa ni wengi ukikompea na mwaka jana na mwaka juzi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uelewa umekuwa mkubwa na pia umuhimu wa kuwa na haya maonyesho umeonekana zaidi mwaka huu.
Ya, ni kweli kitu ambacho mlikifanya ni kizuri na wengine tulifanikiwa kukisikia. Lakini kuna wapenzi watazamaji wetu wengine wa Pangasherehe ambao pia nao ni watu wa huduma na wangetamani kufahamu kwa ukaribu namna gani ya kuweza kujiunga katika maonyesho yajayo.
Okay. Maonyesho haya kwa sababu ni mwaka mmoja tunafanya mara moja kwa mwaka kama nilivyosema, watoa huduma ningependa wa follow page yetu, wafuatilie page yetu ya Instagram ambayo ni Adorable Wedding Trade Fair. Huwa tunatangaza kama hivi leo tutatangaza maonyesho yanayokuja itakuwa ni mwakani mwezi wa 5, lakini watu wanaanza kujipanga kuanzia sasa hivi kwa sababu kulipia banda huwa kidogo ni ghali, na kuliandaa banda, uandae vitu, uweke vitu vizuri, kwa hiyo kidogo inakuwa ni expensive. Tunaweka muda mrefu mtu ajipange, akija akitengeneza banda lake wateja wanamiminika tu. Na mara nyingi huwa tunatoa pia tuzo, kwa hiyo unakuta kila mtu anapenda banda lake lipendeze. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki ni kwamba akisha follow page yetu ya Instagram ataona kabisa maelezo, ni kutupigia tu simu, unasema kwamba mimi niko tayari kushiriki, unatoa advance. Ukitaka kutoa yote ni wewe mwenyewe, ukiamua kutoa kidogo kidogo mpaka mwezi wa 3 mwakani ni wewe tu, hakuna masharti zaidi ya hayo.
Okay, nafikiri wapenzi watazamaji wetu wa Pangasherehe na wale watu wa huduma mbalimbali wa sherehe mbalimbali mtakuwa mmeweza kusikia namna gani ya kuweza kushiriki haya maonyesho ya Adorable Wedding. Madam, tungerudi tena kwa upande wako hasa wapenzi watazamaji wangependa kufahamu namna gani ambavyo mliweza kuwapata washiriki ambao wamepata tuzo Adorable.
Hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba wale tulikaa na wale washiriki mbalimbali tukaona tuangalie ni jinsi gani ya kuongeza wingi wa watu kuingia kwenye maonyesho. Kwa tukaja na hiyo idea kwamba basi tuwe na zawadi.
ya wapendanao kwa kuwafanyia harusi yao bure. Jinsi ya kushiriki ni kwamba anakuja tu kwenye maonyesho, anazunguka akinunua kitu kwa mteja, anapewa coupon, tunaziweka kwenye boksi, mwisho wa siku tunachukua moja ya yule mshindi, basi hakuna zaidi ya hapo. Ndio tulichofanya kwa hawa. Yani hata wao mpaka sasa hivi wanasema familia zao hawaamini, yani kwamba kweli mnafanyiwa kila kitu bure, hawaamini. Na sio kitu cha bure tu kwamba ni kitu cha kawaida. Unapotoa kitu, mimi nimejifunza kwenye kutoa, especially kwa hii harusi ambayo tunaifanya leo, kwamba kila mtu aliyejitolea ametoa kitu kizuri, yani hakutoa ili mradi liende, hapana. Mtu aliyetoa gauni, kama sisi tumetoa gauni, gauni kali. Mtu aliyetoa ukumbi pale katoa ukumbi ni milioni 3.5, lakini kautoa bure, hamna kitu chochote. Na licha ya hivyo, yani umeanza kupambwa toka jana, tunatumia maisi na kila kitu, yani hakuangalia hilo. Kwa hiyo unapotoa kitu, toa kwa moyo na kiwe kizuri. Mtaiona harusi ya leo itakuwa nzuri. Nafikiri tunataka iwe ni harusi ya mfano kwa mwaka 2021, na hasa ndio madhumuni yetu hasa ya Adorable Wedding Trade Fair. Tunataka tulete mabadiliko kwenye harusi. Sio kila siku tumeshazoea wazazi wanaingia hivi, wakikaa MC ameita wazazi, wamejitambulisha, keki, chakula, wamemaliza. Harusi ya leo tuna mpaka after party. Tunamaliza harusi mapema, wazazi wakitoka sisi tunaendelea kugonga ngoma. Yaani ni vitu ambavyo hatutaki tena fomo, yani kwamba lazima keki ikae huku ikae huku, hapana. Yani watu waone kwamba lazima harusi iwe na vitu tofauti. Yani mtu akija kwenye harusi ajiulize leo nitakuta entrance ikoje. Afike ajiulize kwamba leo keki itakuwa upande gani, au leo keki itaanza kukatwa ya kwanza, au sio yale mazoea kwamba lazima chakula kiwe cha mwisho. Hapana, unaweza kufika ukumbini ukaenda kula na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ndio vitu tunavyotaka kuvifanya sana.
Sawa, wapenzi watazamaji, nafikiri mnaona na tutakwenda kuona kwa undani zaidi kuhusiana na hii event jinsi ilivyoandaliwa, lakini nakushauri wewe mtazamaji usiache kufuatilia kipindi chetu cha Panga Sherehe, lakini usiache kufuatilia pia mwakani maonyesho haya ambayo yanaweza kukusaidia wewe unaojiandaa na harusi usiingie gharama yoyote. Tuko na mkurugenzi, tuko na madam ambaye kama ulivyomsikia anavyoeleza kuhusiana na utaratibu mzima wa kuweza kuwapata washiriki. Naamini na wewe unaweza ukaja kuwa mshiriki mmoja utakayefanyiwa kila kitu katika sherehe yako. Sawa, sasa madam, kitu mlichokifanya ni kizuri na naamini Watanzania wengi watakuwa wamependezwa nacho, na especially kwa wale ambao watakaoona tukio zima la sherehe. Je, kwenye upande wa kulirusha hili tukio ili watazamaji wengi waweze kuliona, ukoje kwa upande wenu?
Kwa kweli tuliona kwamba hatuhitaji kuita tena vyombo vya habari vingi, hapana. Tutakuwa na waandishi wa habari wachache na tutarusha, lakini sana watu wa follow tu Instagram page yetu ya Adorable Wedding Trade Fair. Kila kitu tutaweka live leo kuanzia saa 11 ukumbini live, na vendors wengi ambao wametoa vitu vyao wote tumeomba wote wawe live leo. Na zaidi sana kuna watu wale wa cocktail pale ambao wametoa ofa nyingi tu ambazo ukifollow page yao basi unapata nani zawadi mbalimbali. Kwa vyote tutakuwa tunavirusha live kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Okay, na kwa wapenzi pia watazamaji ongeza kufahamu pia, je, Adorable Wedding Trade Fair ina ofisi au is only kwenye mitandao ya kijamii?
Adorable Wedding Trade Fair ina ofisi hapa Sinza Bamaga opposite na chuo cha ustawi.
Okay, ambayo ndio hii tunaoiona. Aisee, hongereni sana. Hapa ndio tuko ofisini mwa Adorable Wedding Trading Fairs. Kwa hiyo ukitaka kufika unaweza ukafika pia Bamaga opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Okay, madam, tungependa pia kufahamu kwa undani zaidi jinsi ambavyo mmeweza kuandaa na baadhi ya watoa huduma ambao uliwaelezea. Ingawa hatujajua kwa event kama hii nani ambaye atahusika kwenye keki, nani ambaye atakahusika kwenye MCs, nani atakahusika kwenye DJ. Pengine ungeweza kutuelezea kidogo baadhi ya watoa huduma ambao watakaoshiriki katika event.
Kwa siku ya leo tuna mpambaji anaitwa Zas Event. Ni mpambaji mkubwa, amefanya kazi nzuri. Ukifika ukumbini unaona hii sio Tanzania. Alafu upande wa ukumbi ndio Mtana Party Halls ambao wametoa ukumbi bure. Kwa upande wa kutunza picha, kumbukumbu mbalimbali tuna Manifesta Brand. Gauni ya harusi imetoka My Wedding Solution. Gauni ya pili imetoka duka linaitwa Jaja Clothier. Keki imetoka kwa Philly All Occasion. Nafikiri wengi wanamjua Philly, ndo ametoa keki kubwa, royal cake ambayo itakatwa pale ukumbini leo. Kuna cocktail mbili. Tuna cocktail ya welcome drink ambayo hiyo imetoka kwa Cocktail Point Tanzania, na tuna cocktail ambayo ni after party, hiyo inatoka kwa jamaa anaitwa wa Ladha Shop pamoja na The Wedding Bar. Alafu tuna wedding ring, wale watu wamepata mpaka pete za harusi ambazo zimetoka kwa Sabena Jewelers, na kubwa kuliko Hawa maharusi wana safari ya kwenda Dubai na leo watakabidhiwa tiketi pale pale ukumbini. Kwa tiketi kwa safari ya kwenda Dubai kwa ajili ya honeymoon, basi ni hawa watu wanaitwa Lavano Travel and Tours ndio wametoa ofa hii kabambe ya kwenda Dubai. Na kuna watu wa kucha wanaitwa Get Coated and Nail Bar, kuna I mean, Diva Glam amemfanyia makeup bibi harusi wetu. Kuna watu wanaweka dessert wanaitwa House of Pastries. Kuna watu yani vendors ni wengi. Kuna watu waliotoa invitation card wanaitwa R+. Kuna watu wametoa zawadi za mezani wanaita wedding favors, wale wanaitwa NS Soap. Alafu kuna watu waliotoa gari ya bibi na bwana harusi wanaitwa Custom Venture. Kuna watu waliotoa gari la wale mates wale wanaitwa Motor Cars. Alafu mates wenyewe pia wanatoka Adorable wanaitwa Classic Mates. MC wetu wa leo wako wawili, ni MC Amani pamoja na MC Peter, na DJ wetu anaitwa DJ wa Moto. Kwa hiyo yote ni timu nzima ambayo leo itakiwakisha pale Mtana Party Hall.
I say kama mlivyoona hichi kitu is very wonderful. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu na kuona mengi zaidi pale ukumbini wakati tutakapofika. Lakini pia big up sana madam. Naamini idea yako is very nice na watazamaji na watu wa huduma mbalimbali watakusapoti katika hili. Tuna swali ambalo pia
Nimemsahau mmoja na yeye ametoa suti kali, suti ya bwana harusi zote mbili, kuna suti ya kanisani na ukumbini. Hao wanajiita Geoffrey Jonathan. Geoffrey Jonathan.
Okay, na kwa upande wa wageni waalikwa mmeweza kuwa manage vipi au kuandaa vipi kwamba?
Kwa sababu tulisema hii harusi ni ya Alex na Sarah. Kwa wao ndo wana wageni wao wengi, hata sisi hatuwajui, lakini wao walitupa tu kadi kwamba sisi tutawapa kadi 50 za kualika. Kwa sisi tumepewa kadi 50, tukaona bado hazitoshi, tukaomba tena zaidi. Kwa hiyo tuna watu wa sherehe zaidi ya 70 kwa upande wetu kwenye harusi ya leo, lakini wengine wote ni watu wa kwao wao wenyewe, Alex pamoja na Sarah.
Sawa, na kwa upande wa kanisa labda watakalofungia kama mnafahamu?
Kanisa wamefungia Kinyerezi tayari, ndio imeshafungwa, imefungwa Kinyerezi Katoliki.
I say asante sana madam kwa kuhudhuria katika interview yetu ya Panga Sherehe. Nafikiri watoa huduma pamoja na watazamaji wetu wameweza kujifunza mengi na kuona mengi. Tunakushukuru, nafikiri tutakwenda kuona tukio zima la hii sherehe. Asante, usiache kufuatilia Panga Sherehe katika Instagram yetu, YouTube, Facebook na Twitter.